Wanaharakati TV.
Mfuko wa Maendeleo ya Abu Dhabi wa Umoja wa Falme za Kiarabu umeahidi kutoa mkopo nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo nchini Tanzania, ukiwemo mradi wa umeme wa Benaco Kyaka mkoani Kagera na ujenzi wa makazi ya watumishi ya gharama nafuu visiwani Zanzibar, inayokadiriwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 420. Ahadi hiyo imetolewa mjini Abu Dhabi na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Maendeleo ya Abu Dhabi, Abu Dhabi Fund for Development, Mohamed Saif Al-Swahid, wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, makao makuu ya mfuko huo mjini Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Lakini pia tunashukuru kwa kupokea andiko letu ambalo tulikuja nalo kwa ajili ya mradi wa transmission line wa Benaco Kyaka ambao na wenyewe ni moja ya miradi kipaumbele katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo inalenga kuhakikisha wananchi si tu kwa vijiji bali kwa kaya waweze kuwa na umeme wa kutosha kwa matumizi ya majumbani na kwa matumizi ya uwekezaji. Kwa na hiyo pia timu yetu itafanya kazi bega kwa bega na timu yako ili kuweza kuhakikisha taarifa zozote zinazotakiwa ili kuweza kukamilisha upatikanaji wa fedha hizo takriban dola milioni 119 120 ili mradi huo uweze kuendelea. Lakini tukivuka hapo, tunakushukuru kwa salamu hizi ambazo utazifikisha kwa ngazi ya serikali kwa miradi mikubwa ambayo tumeweka maombi yake, ikiwepo fedha kwa ajili ya ukamilishwaji wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, lakini pia na mradi mkubwa wa kitaifa, mradi wa kielelezo ambao ni wa ujenzi wa reli ya kisasa ambayo matawi yake kutoka Dar yanakwenda Mwanza pamoja na Kigoma pamoja na Karema kule mkoa wa